Mtoto si ni mgeni daktari, hakuna mwanamjua.
Walikuwa wanataka kumuua kwa madhabahu, pia wamekuwa wakimpeleka makaburini zamani Mombasa usiku.
What? Watakufanya nini?
Watakuua hao wawili. Bro, do you kill kids?
Guys, you need to respect us.
Usikuwe mkono yako imehusika kwa mavitu za giza.
Hapana, no, no, no. You need to respect us.
Shemeji, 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 kama mkono yako iko hapa na kuheshimu.
Na kama hii ndio ujinga yenye mmenitia hapa. I have so many things to do. I have so many. Brenda, Brenda, you know me.
I know you, I know you, I know you.
You know me. Yeah, you know me very well. Eh? You know me very well. I have many things to do.
Nyinyi hata mna mtoto kiwete.
Mimi niko na vitu mingi sana ya kufanya.
Na wewe ushaizaa hata kweli wewe?
Ndio,
Tukiwa naye kwa nyumba analia kwa uchungu, anaota akisema mniache, msiniue.
ndio,
Yani analia kama mtu ananyongwa.
ndio,
Alafu nikijaribu kuongea naye naambia Mombasa, Mombasa, niko na nyumba Mombasa.
ndio, ndio. Sasa ndio nimekuja kuhusu janga yote.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, leo tumefika hapa hivi. Jana mliona mambo ilifanyika, muujiza. We do say miujiza bado inafanyika, lakini unastahili kuwa makini inafanyika wapi. So guys, mtoto saizi yuko naweza sema yuko somehow sawa na daktari alimweka sawa and it's good thing tayari yuko hapa leo, hayuko vibaya, at least ametembea tembea kidogo. Watu wangu, sitaki kuongea mengi, karibuni sana, tuendelee. Mambo vipi?
Poa sana HK, niko fresh hapa na mtoi wangu,
Uko fresh? Naona uko na ni wetu, wewe unaharibu. Ni wetu.
mtoto wetu
Kwa nini unasema ni wako na tulipewa sisi wawili? Watu wangu, mtoto ni wetu, sio wake.
nimesahau, mtoto wetu tuko naye poa hapa ya anaendelea vizuri.
Amelala vizuri.
Wewe hapo kwa kulala ni Mungu tu anajua.
Ni Mungu anajua.
Haijakuwa rahisi.
Watu wangu, kwani kumefanyika nini usiku? Anyways, mambo vipi mam?
Salama sana.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Niko salama pia. Karibu sana kwa mkutano.
Asante.
Na nashukuru sana kwa sababu wewe umesimama na Brenda despite all those things. Is it that alikuwa rafiki yako sana ama wewe kuna kitu unataka?
Nimejaribu.
Kuna viewers wanasema mama ako hapo kwa sababu anataka pesa. Wewe uko hapo kwa sababu ya pesa ama wewe uko hapo kwa sababu unapenda msichana wako?
Mimi HK,
Eh.
kulingana na ile mambo nimepitia hata kwangu, nimelea, unaona nimelea mtoto hata si wangu, nililetewa na mzee. Sasa Brenda kuja kwa boma yangu na ile mambo pia, yani ile tumepitia na yeye kutoka kuje kwangu mpaka sasa hivi, sioni kama naweza acha kusimama na yeye. Kusema kweli, ni mtoto wa mwanamke kama mimi. Siwezi taka pia nione mtoto wangu mambo kama hiyo inamfanyikia anywhere. Naona nimelea hata watoto sio wangu, wale mzee aliniletea. Sasa mimi niko hapa kwa sababu namuelewa na pia ni mtoto wangu.
Umeelewa. So kuna ile Nashukuru sana.
Na pia amenisaidia, siwezi kataa. Kama sio Brenda
Kuna mambo ingekuwa iko sawa.
hata singekuwa sawa kabisa kabisa. Hiyo siwezi kana.
So you are admitting Brenda amekusaidia na ndio sababu pia wewe unasimama na yeye.
Brenda amenitoa mbali. Kama watoto hutoa mtu mbali, mimi mtoto hata sikuzaa ndiye amenitoa mbali, ndiye amefikisha boma yangu pahali hiko, na ndio maana nasimama na yeye. As much as napenda kijana wangu, ni mtoto wangu, lakini naweza taka kuona akifanya haki. Hiyo tu.
Asante, nashukuru. Brenda, nimesikia ukisema hapo kwa usiku kuna kizungumkuti.
Yes.
What happened?
HK, kwanza asante sana kwa kusimama na mimi kwa hii safari. Haijakuwa rahisi sana, imekuwa ngumu zaidi, kila siku iko na yake.
Ni ngumu lakini tunaendelea.
HK, huu ni mtoto wa sister yangu. Huyu mtoto alikuwa hali mbaya sana. I thank God. Lakini shida kukula kwake ni shida. Huyu mtoto ikifika usiku ni kama anaona majini, ni kama analia sana ikifika usiku. Nashindwa shida iko wapi. Na ananiambia, anaongea akisema anti Mombasa, anti Mombasa. So sijui shida iko nini, iko wapi, kwa sababu niko na nyumba Mombasa na niko na biashara kadhaa pia Mombasa. Na sister mamangu nampenda sana, na iliniuma nikisikia kuwa amelea mtoto wa sister yangu na sijui chochote. Iliniuma sana, bado niko na maswali sana ya kumuuliza. There is a time nilimwambia, nilimtuma Mombasa kwa nyumba yangu akaweze kuniangalia. Unajua hata kama hauko Sometimes you need a family, aende angalie kazi yako inaendelea aje, unaona?
Yeah.
Nilimtuma Mombasa. Sijui kama huyu mtoto anajua Mombasa. So wakati ananiambia Mombasa, Mombasa, ninashindwa huyu mtoto washaienda na sister mamangu Mombasa.
Mombasa.
Sasa unajua ninashinda Mombasa.
Lazima kuna jambo. Ah, salama auntie.
Oh, poa sana mama.
Ah, man, nimekumiss. Uko mzima?
Nimekumisi pia, niko
Sasa ninashindwa HK,
Ah, niambie.
mzima za nyumbani.
Uko salama?
nashindwa Mombasa kuna nini?
Karibu, karibu.
Habari HK?
Salama sana.
Eh,
Karibu sana mama. Umelala poa?
nimelala poa ma'am.
Karibu, karibu sana, karibu, karibu mami.
Asante.
Unaweza keti hapa
Angel, how are you baby?
Karibu.
ama hapo.
Wow. Uko mzima?
Ya, usimweke ni hata huyu bado
Usiboeke baada yuko nini sana.
Taratibu eh?
hajapata nguvu.
Hayuko.
Anarecover polepole.
Utapona. Utapona.
Sasa HK, nilikuwa na plans za kwenda Mombasa kwa sababu ukisikia mtoto mdogo anaongea kuhusu kitu lazima
Kuna jambo.
Kuna jambo.
kuna jambo. Unafikiria tulianza na airport, mtoto alisema kitu na nimeona zaidi, si ndio?
Umeona. Huyu pia amesema yake.
Sasa huyu pia amekuwa Mombasa, lakini ikifika usiku mtoto analia, anasema niacheni, niacheni, mniache, analia kana kwamba ananyongwa.
Ananyonga.
Nilikwambia upigie daktari, so I hope daktari atakuja
Hiyo lazima kuna jambo.
Daktari is definitely coming.
atueleze zaidi, kwa sababu kuna jambo na ni jambo mzito sana. Nataka huu mtoto arudi kwa afya mzuri, ili hata nikisafiri niende naye. Si mamake ametoroka, mamake ametoroka kabisa, hata hataki kusikia anything.
Hayuko.
Alikuwa anajifanya anataka mtoto, lakini hayuko, hajawahi tafuta.
Atakuwahi kutafuta.
Ni kama alikuwa anaonyeshana, hakujua hizi vitu zenye nafanya hawajuangi naita watu wa kamera na hawajuangi vitu zenye nafanya zinakuanga online.
Na ile furaha yetu alikuwa nayo pale.
They don't know it is posted.
Yes, so wakati wanakuja ama wakati mna hata wewe wakati ulikuja haukujua niko na hauko una expect.
Haku expect.
Yeah. So iko hivyo HK.
Yeah. We, naelewa. Unajua mambo ni mengi.
Mambo ni mengi hapa kwangu.
Wapenzi wamefika. Those are love birds.
Yes, ma'am, ma'am. Uko poa, uko poa.
Wapenzi wametujoin.
Kuna kitu mtoto anasema.
Unasemaje mama?
Usiku wakanipeleka karibuni.
Ah?
Ati usiku alikuwa anafanya nini?
Unasemaje mama?
Huyu
Kanipeleka karibuni.
Ongea sauti sikusikii, tafadhali sikusikii.
Akanipeleka karibuni.
anapelekwa kaburi.
Kaburini
Kaburini
Watu wangu, nyinyi mmesikia kaburi au mmesikia nini?
nani? Wagani?
wanakupeleka,
Hawa. Unawajua hawa? Haya. Bro.
walikuwa wanakupeleka makaburini.
Umesema kaburi? Walai kuna kitu hapa. Bro.
Kitu mbaya.
Wewe mbona mnaangalia mtoto hivyo? Kwani mmekuja mwenyewe mnajua matatizo ya huyo mtoto? Mmehusika? Karibuni. Tena wakaribishe. Mpaka unambebea. Matajiri hawa. Amebeba wallet kwa mkono, anabebea bibi yake.
HK kuna shida hapa.
Hii ni mapenzi ya ukweli.
Kuna shida.
We are going far.
HK kuna shida.
You're good.
We are going far. Yeah.
Thank you. Thank you, Mr. Lover.
Mungu alinibariki na bibi, my friend.
Lover man.
Yeah.
Sit here.
What? Ni nini?
Ni nini
Nini mbaya?
Baba.
Unaogopa?
Unaogopa?
Watafanya nini?
Hawa watu kuna kitu.
Mbona mtoto anawaogopa?
Kana wao.
Hutaki?
Kana wao.
Hawa hawakuji kukuchukua.
Na hao watu hauwajui?
Sawa? Hawa
Mama unawajua au wajui?
wamekufanyia nini?
hii maswali tunafaa tumuulize kwanza.
Wewe nani? Hebu tafadhali, mnajua huyu mtoto?
Hello. Hey, tafadhali. Mmekuja kwa mkutano? Let's have one meeting. Okay, tunaomba mketi.
Okay, HK. Last time nilisema zalisha kiwete and I mean it.
Kiwete. Correct. You mean it.
Nimekuja hapa na bibi yangu and we are here for business.
You're here for business.
Hatujakuja hapa kuentertain watu. Yeah. Mimi I am a very composed person. Ah.
Na story ya viwete sisi hatujui, so we are not included.
Yeah.
Story ya viwete nyinyi hamjui.
So you people,
But why is the kid fearing you people?
Huo mtoto si wa bwanangu.
you people mwache
Mbona mtoto anawaogopa?
Tunajua si wa bwana yenu.
kuexaggerate vitu.
Mbona mtoto anawaogopa?
Tunajua.
Ukiona mtu anaogopa mtu kuna
Lakini kuna mtoto anaogopa, anasema hataki kuwaona.
No, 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 no.
Kumaanisha ashawahi waona.
That's none of our business.
Sisi hata hatujai muona.
That's none of our business.
None of your business.
Ukiniangalia hivi, Na kama mtu wa kuzalisha kiwete.
Haukai.
Yeah.
Mtoto hawezi toroka.
Can you let my husband be?
Ukiangalia huyu bibi yangu, ukiangalia bibi wangu, anakaa mtu wa kuzalisha kiwete.
Kuna kitu mtoto anasema.
Hebu mketi kwanza chini Sawa,
Kuna kitu mtu anasema. Unasema watakufanya nini?
Tutakaa chini but tusikilizane.
Ati, hebu sikia.
Unasema?
Watafanya nini?
Wataniua.
Watakufanya nini?
Watakuua hao wawili. Bro, do you kill kids?
Guys, you need to respect Hapana, no, no, no.
Usikuwe mkono yako imehusika kwa mavitu za giza.
You need to respect us.
Shemeji.
Na kama hii ndio ujinga yenye mmenitia hapa.
Shemeji. Shemeji.
I have so many things to do.
Shemeji, kama mkono yako iko hapa na kuheshimu, I know you.
I have so Brenda, Brenda, you know me. You know me.
I know you.
You know me very well.
I know you.
Huh? You know me very well. I have many things to do.
Nyinyi hata
Mimi niko na vitu mingi sana ya kufanya.
Na wewe ushaizaa hata kweli wewe?
I have so many things to do.
Do you have kids?
Ah, no, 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 no.
Ah, huyu madam ako na mtoto?
Heshima please.
Hapana, nimeuliza tu swali. Ako na mtoto?
No, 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 no. Hiyo sio swali ya kuuliza bibi No,
Unajua wewe wewe ni mtu uko na familia.
Huwezi huwezi uliza bibi yangu swali kama hiyo.
Wewe ni mtu uko na watoto. Uko na watoto.
No, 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 no.
Wakati naongelea mambo ya mtoto, unafaa kuwa hata unatulia.
Pengine wanakujiwa.
Fanya jamua. Ukiamua mimi nitafuta.
HK, unaona hao watu hawa kuna kitu wanajua.
Kuna kitu wanajua.
Mimi siwezi zalisha kiwete.
Tutajua tu.
And you know it.
Na tuko hapa kufanya.
Yeah.
Tutajua.
Tuko hapa kufanya.
HK.
Mtoto anawaogopa.
Tafadhali, tafadhali.
Mbona mtu
Kama anatuogopa HK, si you let us be.
Sawa.
Kama anatuogopa, mnaweza mtoa hapa.
Tuache twende. Mnaweza mtoa hapa ama
Hatuwezi mtoa.
Si lazima akae hapa.
Hatuwezi mtoa hapa. We have to find out.
Si lazima akae hapa. Si last time mlisema daktari anamtibu.
Sasa choose between we either stay Na mtoe ama mbaki na yeye mwache twende, because if she's uncomfortable
Daktari hakumtibu.
Hamwezi exist mtoto akiwa
around us, basi hata sisi hata sisi tuende.
Let us stay. Sisi tuende ama sisi tukae hapa, yeye aende.
Yeye aende.
That is it.
Nyinyi muende.
Heri, mnaweza kwenda, sisi tuende, si lazima tukae hapa.
Si lazima tukae hapa.
Hata kijana amefika.
Ngoja kwanza.
What?
So msituweke.
Nini inafanyika?
Unajua huyu? Wewe bwana. Kuja hapa, kuja keti pande huu.
Mbona mtoto anawatoroka hata nyinyi?
We?
Ni nini?
Watu wangu, kuna shida hapa.
Kuna shida, mtoto hawezi kuwa anatoroka watu bure.
Vizuri. Mama ni nini?
Lamek.
Sawa.
Nini inaendelea? Una au
Sawa. HK.
Ati?
HK.
Yeah.
Tafadhali mimi nimechoka na hizi drama. Mimi sikugeuza huyu jamaa bubu.
HK hao wakuja wakae huku.
So ni nini mnaulizana?
Sikumgeuza bubu. Kila mtu akuwe na heshima hapa.
Kaeni hapa.
Kwani kuna nini?
Mimi sitakuhurumia juu wewe ni bubu. I can beat you up my friend.
Kaa hapa, ket dhako kucho. Ket dhako kucho. Ibed kae.
Una point point nani hapa?
Nini?
Sit here. Wewe ndio chanzo ya hizi, yani hizi vitu zote zinafanyika juu yako.
Happening?
Kae hapo utulie. Tujue maneno yako.
Brenda. Watu wana discuss nini?
Lazima.
Mmekuja kwa hii mkutano ama mko na mkutano wenu?
Unajipaka nini?
Hello?
Lazima tutafulfill our promise.
Which promise?
Utashangaa. Wewe bado uliza tu promise. Wacha kila mtu aheshimiwe hapa. We need to get our respect, my
HK.
Yes.
Unajua I'm a wise person. Plus
Nini bwana?
Ni nini wewe na bubu yako?
Oh, by the way, daktari alimgeuza na bubu. Bado ni bubu.
Eh,
Kaa chini.
Wewe nitakuunda leo. Una leo nitakupiga walai na nikuzike ukiwa mzima.
Kijana wangu ni kama wamempagawisha ama
HK, kulingana na huyu mtoto kuna shida hii side na hii side.
Brenda.
Mbona huyu mtoto tumekaa naye hapa akiwa sawa?
Tumekuwa hapa.
Tumekuwa hapa, tumekuwa sawa, mtu amekuwa sawa. Nini shida?
That's none of my business. Akuwe sawa, sikuwe sawa, I don't care.
Sio
I have my wife, I have my kids.
It's okay.
Sasa unaongelea kids na hata wewe mwenyewe unaongea huko watu wako si kiwete na uko na mtu mwenye yuko akili timamu.
Nani?
Sasa unadhani hatujui?
Nani?
Unadhani hatujui kuna mtu mmoja mwenye akili yake haiko timamu wewe?
Ulimzalisha. Huyu ndio mama yao. Unaweza muuliza kaka.
Huyu pia umezaa naye, wale watoto wa sister yangu.
Wale watoto wawili ni wa huyu. Sister yako wako wapi?
Wale watoto wa sister yangu.
Huyu ni sister yako. Mwenye ananilelea watoto ni
Oh, ni wa huyu.
Na huyu ndio bibi yangu, my legitimate wife.
Umeniletea mashida ni tukodi nyodhirigi muone mbele na
Mimi sina bibi mwingine. Eh? Hao watoto from today ajue ya kwamba hao sio watoto wake, watoto ni wa huyu.
Watoto ni wangu.
Sawa.
Na mimi ndo
Na yule mwingine mwenye yuko akili timamu huyo ni mgani?
Hakuna mtoto nimeona mwenye si akili
I don't relate.
Ai.
Mimi nilisha move on. Mnaniwestia time.
Ufunguliwe mdomo utafute vile utatatua hii ujinga.
In fact, HK, HK, mimi leo kuna kitu nataka kusema.
Mimi nasikia kama nimechoka.
And I want two people to be very keen.
Tena
There is a day, nilisema ya kwamba mama ya Brenda ni mchawi.
And I remember there is a day daktari alisema huyu bwana sister yangu, mama yangu na sister yangu ni mchawi. Na saa hizi mtoto anaogopa kukuangalia.
Huwezi jua mbona. Huwezi jua mbona daktari alisema hivyo.
Maybe mmeshikana na mama yangu, nyinyi ni wachawi nyinyi.
Baby.
Ndio maana mtoto maybe HK, maybe mtu yote mwenye ako na kiuchawi, huyu mtoto damu yake haikubali.
Ngojeni kwanza.
Mchawi wewe.
Kuna kitu nataka kusema hapa. Na naomba tu.
Na huyu si ni baba yake mwenye amemkataa.
Baby,
Huyu si ni baba yake. Utapenda baba yako wamekukataa.
Forgive me first.
Na mpango wa kando.
Just forgive me first.
Mtakufa vibaya nyinyi.
Familia ni ya wachawi.
Okay, kuna tu siri tu nataka
Familia ya wachawi na umeolewa huko.
Nataka tu nisamee tu kwanza.
Bwanangu sio mchawi.
Si mchawi na daktari alisema ni mchawi.
Bwanangu sio mchawi.
Tafadhali. Mimi sio mchawi kama mama yako.
Mchawi wewe.
Sawa?
Lakini mbona mtu anaogopa?
Mimi sio mchawi.
Mbona mtu anakuwa sawa?
Mbona mtu anaogopa?
Sasa wewe na mama yangu, ni mama yangu amekufunza uchawi.
Anaogopa kila mtu mtoto.
Hata ule bubu
Hata wewe yako ni chafu. Hata wewe yako Hata wewe yako ni chafu.
Ni mama yako ndio mchawi.
Bro, enda ukae huko chini. Tafadhali.
Hebu kaa chini.
HK na leo kitanuka. Leo kitanuka.
Nini?
Naona watu waheshimiani hapa.
Na nyinyi ndo mtanuka.
Naona watu waheshimiani.
Okay, ongea.
Watu waheshimiane bro.
Sema leo
Mimi nimesema kuna kitu nataka kusema hapa, niende penye naenda.
Mtoto anasema na kuwa usiku na mchukua wangu napelekwa kaburi gani? Ni kaburi gani unapelekanga mtoto usiku wewe?
Naelezea nini?
Tukua na yeye wapi?
Mnampeleka makaburini.
Mimi
Ni kaburi gani mnapelekanga mtoto?
Hata simjui.
Mapepo nyinyi.
Natoana wapi na kiwete?
Nashangaa hata mimi.
Karibu daktari.
Karibu daktari.
Umeniweka na sign language.
Sasa mshaita huyu mkora hapa.
Namuita mkora. Daktari, leo unakaa katikati.
Kaa hapa daktari.
Mimi nitasimama daktari.
Mimi hata simuamini.
Kitawara.
Mbona hajaogopa daktari? Mbona hajatoroka daktari?
Walai.
Hajatoroka.
Mbona hajatoroka mama?
Mashetani zake na za daktari zinaendana.
Zinaendana.
Hapana, nyinyi mko na shida.
Yeah.
Uko na shida.
Wacha tukuwe na shida. Wacha Wewe uko na shida kubwa sana.
Hata wewe mwenyewe uko na shida.
Mtoto hawezi ogopa.
Wewe ndio uko na shida, unaweza ishi aje na mtoto ya mtu for all these years alafu
Karibu daktari.
Daktari.
unakuja hapa kutuambia
Sawa.
Dakta Mwanga.
Kwenda huko. Wewe usituambie tuko na shida.
Karibu daktari.
Nyamazeni, daktari amefika.
Na simjue. Mkijua
Kijana wangu anaomba umfungue mdomo.
Mkijua sasa hata mkijua utajua. Mimi ni mtu ako na pesa zake. Kwanza anaweza kushika nikufunge.
Amekaa hapa anaomba umfungue.
HK,
Tunifunge.
Yes daktari.
HK, sijakuja kukaa hapa, nimekuja kwa hii kikao na baada ya dakika 3 nitakuwa nimeondoka.
Yes daktari. Tatu daktari.
Ndio.
Yaani 1 2 3.
Ndio, dakika 3.
Ongeza moja ikuwe 4 daktari.
Ndio. Mambo ni mingi.
Yes.
Na kuna mambo mengi sana yanaendelea hapa kuhusu mtoto. Unaona kuna ana mtoto anakuja.
We, unataka kunyamazisha daktari?
Tulia.
Ate ya.
Hata 4.
Acha nichukue hata dakika 2 HK.
Sawa daktari.
HK, before daktari aongee, nilikwambia kuna kitu nataka kuambia.
Bro, pe daktari.
Si upatie daktari heshima. Ni nini Ni nini shida yako wewe?
Daktari.
Daktari.
Tafadhali Brenda.
Anaomba aongee.
Brenda. Tafadhali daktari, kama utanipea dakika 2, dakika 2.
Amenyamaza. Amesema endelea. So umeona amenyamaza, anasema endelea.
Okay.
Sasa nikuwekee hii. Umamu usimame hata ndio uongee.
Acha niende hizi kwanza. Halafu before niongee, tafadhali, tafadhali we, mimi sijakugeuza bubu.
Nitakupea nafasi yako.
Tafadhali nipe tu heshima yangu. Tafadhali HK.
Sawa, ongea na daktari.
Nafasi yako.
Okay, before niongee, kwanza nataka kuomba bibi yangu msamaha.
So ulikuwa uongee kitu.
Babe, kuna kitu nataka kusema hapa.
Hapa tuna story ya love.
But Utanisamea.
Wewe maliza, mapenzi pelekeni kwa kwenu.
Just listen but don't judge. Sawa? Just listen but don't judge. Brenda na watu wote, kwanza nataka niombe msamaha. Okay.
Msamaha ya nini?
Kuna kitu nataka kusema hapa.
Msamaha pekee naweza pokea uliongea mbaya kuhusu mtoto.
Unaomba msamaha kama hujasema
Hapana, no. Kuhusu mambo ya mtoto. Mimi sina issue na yeye.
Sawa.
Na vitu yenye nilisema I mean them.
You mean them.
Yeah, mimi mimi I'm not sorry.
So you don't you are not sorry. Okay,
Mimi venye mnaniangalia hivi, mimi ni mtu mwenye amejiweza. I can't give birth to someone like Okay.
It's okay. Thank you. Continue.
Kuna story nataka kusema kuhusu mama ya Brenda na Sharon na hizo story zote venye zimekuwa.
Daktari, Utatuconfirmia hii story.
Okay. Mimi for the first time nikianza kutafuta bibi.
So ni story ya bibi unaleta.
Sikuwa nataka.
Nani, tuko na vitu serious, si mambo na bibi hapa.
Okay, kuna kitu okay.
Can you just make sense?
Si unyamaze unisikize ama niende HK.
Okay, endelea. No, endelea. Nimekupea nafasi, nimekupea mic.
Naweza pia naweza amua tu niende basi kama hataki kunisikiza.
We
Mpeni time
Mimi
Bubu kwenda huko, funga mdomo yako ya ububu huko.
atuambie, labda labda huyu atatutatulia hii shida.
Simwekelee kofi.
okay.
Hebu ongea.
Mimi sikuwa nataka kuoa Sharon. Sikuwa nataka kumuoa at all.
Uko nataka?
Sikuwa nataka kumuoa. Nilikuwa naongea na Mama Sharon kuhusu Brenda.
Owe.
Mi nilikuwa okay, mimi my heart desire was Brenda.
Owe.
Ehe. Hata amesimama kusikie. Ehe.
Hata nikiongea na mamake, nilikuwa naongea na mamake kumuhusu kuhusu kumuoa and that.
We.
So there is a time nilienda kwa kina Brenda kummeet mama yake, nimwambie sasa mimi nishapenda msichana wake, so we need to do a wedding, nimchukue.
Eh, Brian. Unasikia maneno?
Ah.
So that day venye nilienda, I don't know Mama Brenda alinifanyia nini, like kuna kauchawi alinifanyia.
Unasikia maneno?
Venye nilifika kwa kina Brenda, nilipata Brenda yuko, but mamake aliniambia nichukue Sharon. Siku hesitate, I don't know why.
Hey.
So
Hizi ni gani sasa?
ehe.
Unatupigia historia ama ni real?
Daktari, hii story ni ukweli?
Nakwambia kitu reality. Mi nilikuwa nimekupenda and until now bado
Bado nampenda.
mi bado nakupenda.
Hmm?
Na huyo kwa nyuma yako.
Sasa daktari, hii pesa yangu hii.
Wacha sinikwambia tu nitaongea but
Achana tu story,
Brenda,
utanisamea tu.
utakuwa na wasiwasi.
Ehe.
Just listen but not judge, tafadhali.
HK.
Unakuacha.
Hebu endelea. Ehe, uko nataka kuoa Brenda.
Wacha tu nifungue tu moyo tu niongee tu nitoke.
Okay.
Punguza macho.
Tafadhali tu. Tafadhali, I love you.
Hey?
You love her, but you love her boss.
I love you. I love you.
But you still love Brenda.
She's so
HK, HK, Brenda, penye nilisema hii familia yenye iko na laana ya kizazi,
Ehe. Yes, daktari. Yes, daktari.
Nimekubali daktari, siwezi pinga.
generational curse.
So
Bado unaendelea. Daktari, nakuomba tu kwa nakuomba umwache tu amalize.
Naam, HK, hapana, hapana, hakuna kitu anamaliza, na huyu kijana anahitaji adhabu.
Yeah.
Nimekuwa nikivumilia watu, lakini pale wamefika.
Daktari hajamaliza kuongea.
Daktari Mwanga hajai kuwa amemwagiliwa maji. HK,
Yes, daktari.
nataka nianzane kwanza na huyu kwa sababu hawa watu wanijui. Tangu tuanze hii mambo yako Brenda, sijapewa watu adhabu.
Yes.
Nataka kuanza na huyu.
Daktari. Daktari. Daktari, please.
Hapana HK.
Daktari, nisikize kidogo.
Wewe ndio utanisikiza. Mimi nataka nianze na huyu, nimwadhibu saa hii hapa, na asitoroke, akae tu hapa.
We,
Sema mikrofoni yangu.
hapana.
si ukuje. Na mimi mpaka na microphone yako.
Nimechukua. Daktari.
Kwa mbona ametoroka?
Alikuwa bado anaongea.
Atizo maofala zako.
Hatuwezi msikiza HK.
So daktari, hiyo story ni ukweli kwanza ama ni uongo?
Hiyo nakwambia tu sasa hivi, kwa
Yes.
Sikia hii pusi ingine hapa.
sababu
Hii paka yenye inapiga ng'aa hapa hii.
hapa kuna hii familia
Ngao ngao.
Kwenda kwa nyumba kwa nyumba nyau kila saa.
Brenda, niliwaambia kwamba kuna laana ya familia.
Si unachoka.
Love, mapenzi kwa sawa kabisa.
Laana ya kizazi.
Yes, daktari.
Ulamek.
Daktari, unakuwa comedian.
Usimsaidie.
Wachana naye bubu huyo.
Huwa atakaa hivyo. Umekula? Huwa anachaka hivyo. Akaa hivyo miaka mingi.
So daktari, mimi nitakusumbua kidogo daktari.
Daktari,
HK, acha sasa ni
Kuna story tulikuwa tunapewa hapa.
daktari, wakati bwana ya sister yangu alikuwa aliingia na huyo slay queen wake ambaye ni sekretari wangu, lakini nimechoka.
Ya kuna ndio sasa na
Alafu mume wangu akaingia na huyu slay queen wake.
ndio. Sasa HK,
Nimeona huyu mtoto ako na uoga mingi sana.
ndio.
Hebu ngoja.
Shida iko wapi daktari?
Ndio nimekuja hapa.
Na ameongelelea tukiwa naye kwa nyumba, analia kwa uchungu, anaota akisema mniache, msiniue.
Ndio. Ndio.
Yani analia kama mtu ananyongwa.
Ndio.
Alafu nikijaribu kuongea naye naambia Mombasa, Mombasa, niko na nyumba Mombasa daktari.
Ndio. Sasa ndio nimekuja kuhusu janga yote. Kwanza Kuna siri kubwa ambayo inaendelea hapa Brenda, kuhusu mtoto.
Ingine tena daktari?
Ndio, kuna siri kubwa na maneno hapa ni mbaya.
HK, nimechoka.
Kuna maneno mengi, maneno iko hapa ni mabaya sana. Kwanza, huyu mtoto unaona ako na wasiwasi, inaletana na huyu secretary, mama yako mzazi,
Sana. Mamangu tena?
ndio.
Tena? Aya, mama.
Na bwana na shemeji yako ambaye ni bwana ya Sharon, bwana ya Sharon ule walikuwa hapa.
What? Bwana ya nani? Bwana dadangu.
Hawa watu watatu ndio wamehusika kwa huyu mtoto.
Na huyu mtoto si ni mgeni daktari, hakuna mwanamjua.
Walikuwa wanataka kumuua kwa madhabahu, pia wamekuwa wakimpeleka makaburini, samahani, Mombasa usiku.
What? HK.
Walikuwa wanataka kumtoa kafara. Mama yako mzazi,
Mama yangu hawa watu sasa wataniua. Sasa na mimi nimebaki kama nani?
secretary alikuwa hapo na ushemeji yako ambaye ametoka hapa saa hii, na nilikuwa ni mwadhibu, lakini ametoroka. Ametoroka, ameenda wapi? Ameenda Mombasa.
HK.
Daktari ameenda Mombasa, ametoka hapa.
Yeah.
Ameenda kuongeza hiyo.
Ameenda Mombasa, lakini
Ameenda kuongezea.
Na anaendaje daktari na mimi niko na plan ya kuenda Mombasa leo hii na huyu mtoto?
mimi nitatangulia na tutamfuata. Pili, huyu mtoto ako na siri mingi, wanataka kumwa juu ya siri zake. Kwanza huyu mtoto
Ah.
Daktari, na huyu mbona huyu mtoto alikuwa anaogopa mpaka huyu?
Na huyu hahehe.
ndio, acha nielezee. Kwanza huyu mtoto akizaliwa, shemeji yako alikuwa amemkana mjui. Unakumbuka nikimtengeneza ili apone ya Sharon alimkataa, si ndio?
Daktari, ndio maana nimekuuliza mbona.
Bwana yake alimkataa, si ndio? Lakini walikuwa wanajifanya. Huyu mtoto amebeba siri mingi sana, ndio maana wanataka kumuua. Na huyu mtoto ataongea vizuri na atasema hizo siri zote. Kiini cha hiyo mambo yote na madhabahu iko Mombasa, na Mombasa tunaenda,
Ndio maana amekuwa akiniambia Mombasa daktari.
ndio Mombasa tunaenda.
HK.
Haya, pili tena kuhusu hiyo maneno ambayo umesema ya kwamba shemeji yako alikuwa anataka kuoa Brenda,
Yeye mwenyewe ndiye amesema daktari.
ndio hiyo maneno ni ukweli. Mamako mzazi walikuwa wamepanga na ushemeji yako akuoe,
Kwa hivyo daktari, ni mimi alioa bibi ya
kwa sababu shemeji alikuwa anatumia mamako pesa. Alikuwa anasema, unakumbuka akisemanga hizo pesa
Nakumbuka akisema kazi yako ni kunipigia simu nikutumie pesa.
atasema gia simu na kutumia pesa. Hizo pesa zilikuwa zinatumwa ndio akuoe, lakini akachukua dada yako
Kwa hivyo Sharon hataki aolewe.
ya akuolewe na huyu na ushemeji. Brenda ndo alikuwa amepewa, alikuwa amepanga deal na mama Brenda. Alikuwa mama Brenda amejichanganya na yeye ndio bado kini, yeye ndio anatumia uganga, uchawi kumaliza hii familia.
Sasa daktari, in short mamangu yeye alikuwa ananiuza.
Sasa ndio alikuwa anakuuza, alikuwa anakuuza.
Sasa hizo hujui.
Na pia mamako alikuwa anahusika kuwa huyu mtoto kwa sababu ako na siri, na kiini inatupeleka hadi Mombasa. No, wameenda Mombasa, lakini ndawafuata. Kuna siri ambazo ziko baharini HK, kuna siri ambazo ziko baharini Mombasa ambayo tunaenda kuzifichua.
Yes, daktari. So lazima tuende Mombasa.
Ndio tunakuja,
Daktari, si uende peke yako. Wewe mimi sijisikii kuenda.
sawa, nitaenda peke yangu.
HK, lazima tuende na wewe. Nilikwambia hii safari tulianza pamoja, lazima tumalize pamoja.
Kuna siri ambayo ziko, ndio
Wewe funga mdomo yako bubu wewe.
Na daktari huyu jamaa, daktari, ukisikia kuhusu huyu bwana huyu former bwana ya Brenda.
ndio
Mtoto amemuogopa hata yeye akakimbia karibu avunjike mguu
ndio
Amtaki, anafanya
ndio.
tena.
nini?
Acha kwanza,
Kuwaona.
Akashtuka.
haina shida, acha nimrudishe kwanza.
atuelezee.
Ndio sasa anaweza ongea, nishamfungua.
Atuelezee.
Oya.
Yeye ndio
Kwa nini mtoto wako anakuogopa?
mwanzilishi.
Na mnaenda wapi? Mabubu nyinyi mnaenda wapi?
Ni nini?
Kwenda huko.
Wewe ulikuwa umekuja kutengeneza na mwendo.
Yaani amepona akaenda.
Daktari, wanaenda wapi sasa hao?
Watu wamenizoea HK,
Yaani amepona akatoka.
Yes, daktari.
kuna watu wana adabu wamenizoea, wameenda hadi ya Mombasa, naona wakielekea hata wa Mombasa, lakini
Akatuachia shida yake.
Hao pia wanaenda huko.
tunawafuata.
Lazima tusuluhishe kuhusu familia.
Na hao wanaenda Mombasa kufanya nini daktari?
Wanaenda kufanya nini, daktari?
Kwani pia hao wako na lengo Mombasa?
Kwani wanajua
Ndio,
Ni nini inaendelea hapa?
daktari?
kuna mambo ambao wameendea huko na ndio tunataka kufuata, tujue kiini. Kuna kiini, kuna kiini ya hii mambo yote.
Kwa hivyo hata Lamek na huyo mrembo wake wanajua hii maneno.
Ndio, yeah, ni kitu ambayo walikuwa wanajua kuanzia kwa mama mzazi au wote, huyu bwana yake.
Lakini ningewaomba daktari, ningewaomba tukienda
Ndio maana mtoto anaogopa akiwaona,
Unaona,
Mombasa,
juu anajua ile maneno
tumeshangaa wakiingia
daktari,
ya kuna jua ya, wanajua ile maneno
wanatoroka.
daktari, ningeomba tafadhali, hii maneno imekuwa mzito sana.
ambayo alikuwa anapitia nao. Ndio, ya tunaimalizia.
Tukienda Mombasa, wacha mama yangu atulie.
Ndio.
Mam, sitaenda na wewe.
Mimi hata nilikuwa nataka kuwaomba,
Hii ndoa ni yangu, wacha ning'ang'ane nayo.
Hata nilikuwa nataka kuwaomba, nilikuwa nataka kuwaomba mtoto wangu.
Mali umenisaidia ni asante.
Unaona tangu nifike HK, yani imekuwa tu sijapumzika, na naona mama yuko, sister ya mama yuko na HK huko, mtaniendea na msichana wangu hii safari. Mimi nipumzike, mimi sioni kama nitaweza safiri.
Wewe uendi?
Mi nitawangoja hapa. Nipumzishe pia mwili,
Daktari,
Na
hali yangu si nzuri.
unaweza niruhusu nitafute jinsi ya kupata wale watoto wengine wa Brenda niende nao Mombasa,
Ni sawa.
Ndio nakwambia kuna mambo, ndio nasema usikiza, kuna mambo ambayo tutapatana huku mingi, kuna miungu pia, kuna mambo ni mingi, tunaenda kuanza kiini ya mambo yote yalianzishwa Mombasa.
ama kuna vile unaweza fanya kitu?
Nao mzazi wako sekretari yako hapo Lamex, ama huyu Lamex ambaye ni mmetala inaitwaje, huyu alikuwa hapa,
Sikumbuki, hata sijui.
Mwenye amekuwa bubu.
wame wameachana talaka,
Lamek.
Na daktari, mali zangu ziko kweli?
ndio utapata haki. Kuna hiyo talaka anahusika. Nimekutajia watu wangapi ambao ni wanne?
Huyu secretary
Wanne.
Yeah, alikuwa kwa hii mambo yote ako na tunaenda huko ndio tujue kiini na tumalize hii maneno.
anahusika kwa hiyo talaka. Mimi bora Brenda apate haki yake.
So daktari, hiyo ni story ya kesho.
Ndio kesho watu wa Mombasa
Tunakuja.
tunakuja.
Watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. 0723 815 131. Pigie HK simu, ununulie HK chai. Nakuja Mombasa. Niambie uko upande gani wa Mombasa, watu wangu. Daktari.
Mambo ni mingi, mambo mingi sana, kuna siri mingi ambayo tunaenda kuanzia kiini kiini. Utakuwa nyoka unaanza na mayai yake. Sasa kuna mambo mingi ambayo inatupeleka Mombasa kushughulikia, na Brenda, nimekuhakikishia nitaendelea kukusaidia. Umeona msaada yangu ya huyu mtoto alikuwa anapelekwa makaburini, kuna madhabahu, kuna vitu ambavyo vimemfunga, kuna vitu zimetupwa baharini.
Nimeona daktari.
HK, bahari ya Mombasa tunaenda kufichua siri kubwa sana, na huyu mtoto ataongea vizuri, lakini kwanza tunaenda Mombasa.
Daktari.
Mimi naomba kupata ripoti nzuri kutoka huko Brenda.
Mombasa tunakuja kiini ya hii mambo yote tunakuja.
Asante daktari. Sawa daktari. Wacha nakukujia usiku. Sawa.
Mimi naomba tu mnirudishie ripoti nzuri, kwa sababu kwa hii safari ya Mombasa sitaweza enda na nyinyi, nipumzike kidogo, tafute hata matibabu.
Tenda.
Brenda, tulia, itakuwa sawa.
Sorry.
Mambo itakuwa sawa. Si nzuri lakini itakuwa sawa.
HK, make sure watoto wangu wako sawa, hata huyo bubu, just find out tu ni nini inaendelea.
I will.
Nasikia kama roho yangu imechoka sana kama mzazi. Nataka tu kujua kiini cha, yani nijue ni nini inaendelea, na tujue tutaitatua aje.
Hii shetani inaweza isha?
Itaisha, mi naamini itaisha
Imekuwa too much.
Daktari kama amesema tuende sisi wote Mombasa, kumaanisha ni kitu kubwa anataka tuone. Watu wangu, inaweza kuwa nini
kabisa.
Ni kama kuna kitu ingine mbaya sana, si kitu mzuri.
guys? Angeenda peke yake, lakini amesema tuende tuone. Na ametuambia hawa wameenda huko.
Yani ile nimesikia kutoka nifike.
Lakini juu ameinsist twende, tusikatae kuenda.
Tuendeni. Watu wangu nawapenda sana. Safari tunafunga kesho.
Kesho tupatane Mombasa. Watu wa Mombasa, pigeni simu tuongee, tukutane, tukunywe chai. Msikose kununulia HK chai. Wale mlikuwa mnaniambia mnataka Brenda wapeleke Canada, mtakutana naye Mombasa mumuulize hiyo story. Lakini mnaona ako na issue kidogo, so mtulie kwanza, akimaliza mambo yake ataweza kuongea na nyinyi. Watu wangu nawapenda sana. We cannot continue this. Brenda, I'm sorry about everything. Acha tumalize hii, tuende tuone what to do. Guys, nawapenda sana, subscribe, like, comment and share. Mambo inazidi kuchemuka. Tukifikiria ndo tunamaliza, kumbe ndo tunaanza. Bye bye for now guys.